Habari za jioni, habari za jioni, hamjambo. Leo jioni hii nina sehemu ya pili ya somo tulilokuwa nalo mchana. Katika patakatifu kuna uumbaji upya wa mwanadamu. Wakati namalizia hii jioni, ndipo ninamaliza chumba cha kwanza hapa, ambayo ni huduma ya kila siku. Mchana tuliona kile Yesu alichofanya ilikuwa ni uumbaji, lakini uumbaji wa nini? Ni nini aliumba? Ndio jioni ya leo tunahitaji kuweza kuona. Kwa hiyo sikilize, aya nyingi nitazisema tu kwa sababu ya muda wetu, utaandika. Nitazirejelea nini kinachosemwa. Tuombe. Mungu wetu, nena nasi tena katika muda huu jioni hii. Tubariki kwa kutueleza ukweli wa hiki kilichotokea, ili tuweze kusema Yesu umetukomboa. Naomba katika jina la Yesu, amina. Katika ile Mwanzo sura ya 3 na ile aya ya kwanza hadi ya 7, dhambi ikaingia ulimwenguni. Na tuliona mchana alitumia silaha mbili: uongo kwa kusema Mungu si mkweli, akabadili kauli ya Mungu, Mungu hajasema kweli. Hiyo ni aya 4 Mwanzo sura ya 3. Kingine alichokifanya, alibadili tabia ya Mungu kwa mwanadamu. Mungu sio mwema. Ndipo akatwaa tunda akala, akampa na mmewe akala. Hii alichosema Mungu kwenye Mwanzo 2, utakufa hakika. Sio kifo hiki tunachoomboleza leo, ni kifa unanipeleka makaburini, graveyard. Sio hiki. Ni vizuri tukafahamu ukweli huu, maana kifo kikiingia kwa watoto, kwa mzazi, kwa mwenzi, ni mama mke, kwa ndugu wa karibu, rafiki, huwa tunaona mbona tena tunapata msiba huu. Ila aliyosema Mungu kwenye Mwanzo 2:16 na 17, utakufa hakika, ni ile inayosemwa katika Wathesalonike ya kwanza, Wathesalonike ya pili sura ya kwanza na aya ya 9, kutengwa na uso wa Mungu. Kifo cha malaria, kifo cha saratani, kifo cha kisukari, kifo cha chochote, sicho alichosema Mungu, you shall surely die. No. Ile ni eternal death. Unapozungumzia eternal death, unazungumzia total dismissal from the presence of God, away from God, means death. Na ndiyo maana alipokula lile tunda, Adamu alipokuja na sorry, Mungu alipokuja kuhojiana nao ile sura ya 3. Angalia, Mungu hakuitamka ile lugha. Nisikilize vizuri alichosema. Kwenye ile aya ya 15 alisema, naweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Wakati anadresi nyoka, atakukichwa nao utamponda kisigino. Ilikuwa ni kauli ya Mungu ya mpango wa wokovu kwa mara ya kwanza ulipofunuliwa kwa mwanadamu. Kwa hivyo weka alichokifanya, alafu akawafukuza watoke ili wasile yale matunda wakaishi milele, yani mpaka Yesu anakuja hakuna anayekufa, lakini ana dhiki, ana magonjwa yasiyopona, anazeeka, lakini hawezi kufa kwa sababu ya huruma ya Mungu. Akawatoa ili mtu anapougua akipumzika, akifa anasema amepumzika, kuliko anaishi miaka yote. Fikiria Adamu angelikuwa mpaka leo yuko hai, kama ameugua ugonjwa wowote hakuna kifo, atabaki akiumia hivyo mpaka siku Yesu akija mara ya pili. Hichi ndio kilifanya Mungu akamfukuza atoke katika bustani ya Eden. Na lugha yake kabla hajamtoa alisema hivi, wewe ni mavumbi, mavumbini utarudi. Hakumwambia utakufa hakika, kwa sababu the plan of salvation was already revealed. Kauli ya Mungu kwa mwanadamu haikuwa utakufa hakika after sin. Utarudi mavumbini. He changed the statement because of the plan of salvation. Ndio unaangalia wakio unasema akakusanywa, akafariki, amekafa akiwa ameshiba siku. Mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Kwa hiyo hii mauti hii yote inaitwa mauti ya kwanza. Na hii mauti ya kwanza sio aliyoisema you shall surely die. Ndio maana anapozungumza na kanisa la Smyrna anasema yeye ashindaye katika Ufunuo sura ya 2 hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Not mauti ya kwanza, no, second death, ambayo ameitaja kwenye Revelation 20 katika aya ya 13 na 14, ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndio mauti ya pili. Kwa hiyo usihangaikie sana mauti ya kwanza. Sanctuary iko kututoa kwenye mauti ya pili, kwa sababu recreation inatutoa kwenye mauti ya pili, ndiko iliko, sio mauti ya kwanza. Ndio maana mtu mwema na mtu mbaya wote tutaenda kaburini, mauti ya kwanza. Kwa hivyo wakati Yesu anakuja, kabla hajaja, alifundisha vielelezo. Analeta mnyama kwenye hiyo Walawi 1 mpaka Walawi sura ya 6, unaiona mtu mmoja mmoja anavyokuja, kwa sababu ile ni hema ya kukutania. Ndivyo alisema Mungu anapokutana na watu wake. Kwa hivyo anakutana nao na anakuja na mnyama. Akija na mnyama, alikuwa anakili yeye ni mdhambi, anakili hawezi kujiokoa, anakili katika yeye atakayekuja kumwokoa ambaye ni Masihi. Lakini alikuwa anakili dhambi inaua. Yule mnyama alipochinjwa na yeye mwenyewe mdhambi, alikuwa anakiona kifo chake yeye anayekuja, na asingelikuwa yeye huyu angelikufa huyu mdhambi. Kwa hiyo alikuwa anakili dhambi inaua. Lakini kwa kuwa sio yeye anayekufa, anaona huyu Mwokozi, ndipo anakili Mungu ni mwenye rehema. Hayo yote yalikuwa yanafanyika na huyu mwanadamu anapokuja mbele za Bwana. Kwa hiyo alikuwa anawafundisha tu dhambi inaua, hatuwezi kujiokoa. Anafundisha Mungu ni mwenye rehema. Anafundisha hayo yote kupitia hivi vitu vya kawaida, ili mimi tujue dhambi inafanya nini kwa mwanadamu na Mungu ameweka nini mbadala. Katika mawazo yao, hii andika kile ambacho kilifanyika kwa mwanadamu pale Eden, ndicho Paulo anaandika kwa Korinto ya pili ile sura ya 11 na ile aya ya 3, anasema nachelea isije ikawa kama shetani alivyomdanganya mwanamke akaharibu fikira yake. Ukisikia dhambi haribu fikira, noema. It's a Greek word. The thinking, the mind. Satan corrupted the mind of man. Kwa hiyo dhambi iliharibu noema. Kwa hiyo unaposema Mungu anatuumba upya, hicho alichokifanya kwa kifo chake, anashughulika na kushughulika na hiyo akili. Kwa Efeso sura ya 4, hii nataka uweze kusoma. Kwa Efeso sura ya 4 ile aya ya 23 na 24. Hebu soma.
23 hadi 24, kitabu ni Waefeso.
Aha.
Imeandikwa, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya,
Imeandika, mfanywe upya katika nia zenu, renewed of your mind. Katika nia, nia ndiyo inayokuwa recreated, kwa sababu ndiyo iliyokuwa corrupted. Dhambi ili corrupt nia, noema. Hapa anatumia neno anasema nous, kwa sababu another Greek word for mind. To be renewed of your mind. Soma msomaji,
mkavae utu mpya
ili mpate utu upya.
ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Kwa hiyo kama akiumba upya utu mpya, ameuumba, maana yake amerejesha uelewa mpya kwenye akili. Akili imebadilishwa. Nisikilize tu kwanza hapa, kwa sababu utakapoingia kwenye Yom Kippur ndio utaangalia sasa ile ambayo tunasema the high priest. Bado niko hapa individual, kinachofanyika akiwa na mnyama, akiwa na nini, ni nini alikuwa kinafanyika hapa kupitia kafara, damu na huduma ambayo inafanyika. Ilikuwa ni kumweleza a new thinking, a different thinking. Na hiyo anasema hiyo ndiyo inaumbwa, kwa sababu Ibilisi aliharibu hiyo. Yesu akifa ameiumba tena. The mind, the reason. Colossians 1:21. Soma Colossians 1:21.
1:21 kitabu ni Wakolosai.
Aha.
Imeandikwa, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa, tena adui katika nia zenu,
Ndio. Tulikuwa tumefarikishwa. Tulikuwa adui katika nia. Uadui wetu na Mungu ni katika nia. Malizia hiyo aya.
kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa.
Kwa matendo mabaya ametupatanisha. Nia ndio ilikuwa na uadui, nia ndio iliharibiwa, na nia ndio inayoumbwa upya.
Na ndio maana utaona kwenye kitabu cha Warumi 12 ile aya pia anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe katika nia zenu, mfanywe upya. Na ile neno mfanywe upya ndio naliona ametumia neno la Kiebrania, ya Kiyunani inaitwa metamorpho, ambao tuna neno la Kiingereza inaitwa metamorphosis. Changing form. When the form is changed, ambayo anamaanisha form ya mind and thinking, renewing of your mind, metamorphosis. Wale waliosoma ile stages ya butterfly, kutoka yale mayai larva caterpillar mpaka butterfly, hiyo ndio inaitwa metamorphosis. Change step after step. Kwa ndio anayotumia hapo metamorpho, anabadilisha hiyo nia, ambayo anasema hicho kubadilisha ni recreation, kama tulivyosoma ile Ephesians katika ile sura ya 4 aya 23 na 24. Kwa hiyo pale ndiko Ibilisi aliharibu, na pale ndiko Yesu ana change, anaiumba upya. Sasa ameeleza mara kadhaa, Biblia imeeleza namna anavyofanya katika hiyo kuchange your thinking kupitia Calvary. Moja, ameandika kwenye kile kitabu cha Ibrania sura ya 9 na ile aya ya 26 kwamba Kristo mara moja tu alidhihirishwa azitangue dhambi, to put away sin. Kutangua anamaanisha kuifanya ikome, to be useless, so that we may not live life full of sin. Dhambi inakuwa useless to us. He put off. Kama ingelikuwa taa inawaka alafu na switch off, taa inazima. At Calvary he switched off. Jesus pressed the button which switched off sin. Na hivyo anavyofanya to put away sin. Lakini wakati akiwa Kalvari alikuwa anafanya jambo jingine tena. Hebrews 2:14. Hebu soma pale.
2:14 waraka wa Ibrania.
Anasema
Imeandikwa, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, naye yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo,
basi alishiriki damu na mwili na yeye pia,
ili kwa njia ya mauti
ili kwa njia ya kifo msalabani
amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
alikuwa anamuharibu aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
yaani Ibilisi.
Swali linakuja, how? Mbona shetani anaendelea kufanya vituko duniani hapa, na anasema when he was on the cross he destroyed the devil. Sasa mbona Ibilisi anaendelea? Connection iko wapi? Ile neno aliyotumia amuharibu, katarigeo. Katarigeo ni maneno mawili ya Kiyunani. Kata means down or according. Rigeo works. Kwa hiyo at Calvary Jesus put down the works of the devil. Another question, how? Ni kwa vipi mtu anasema hey, ukiona Calvary hujue Ibilisi kazi zake zimewekwa chini, kazi zake zimeharibiwa. At Calvary Jesus put down, he seized the works of the devil. Ndio maana Paulo anasema watu waliookolewa wanaishije katika dhambi tena? Wakati kuokolewa maana yake kazi za Ibilisi zimeuawa. Kama yeye amekufa msalabani, vinahusianaje na kazi za Ibilisi maishani mwangu? Anasema alikufa ili auwe kazi za Ibilisi.
So to put away sin, to put off sin, take away sin. Wakati huo anachukua dhambi kutoka kwangu ziondoke, wakati huo anashughulika na shetani, putting his works off. Kazi yake ni nini? Yesu aliwaambia Wayahudi katika Injili ya Yohana sura ya 8 na ile aya 44, anasema Ibilisi ni muongo na ni muuaji. Anasema kazi za Ibilisi, ninyi wa baba yenu muongo, na kazi za Ibilisi na tamaa, akazieleza aina kuu mbili, ni muongo, tena amemuita ni baba wa uongo na ni muuaji. Si ndio aliyesema hamtakufa hakika? Halafu akasema Mungu ni mwovu ili sisi tufe, kwa sababu kutoka mbele za Bwana ni kifo. Ndio maana anaeleza. Kwa hiyo Yesu alipokuja msalabani alikuwa ana put off katarigeo ya Diabolos, the devil. Kwa hiyo anaua kazi ya Ibilisi. Kufanyaje? Look here at Calvary. Kazi ya Ibilisi ilikuwa ni kwamba wewe uweze kufa. That's why I'm on Calvary. This is death. Sasa aliwaambia hakuna kufa. Hey, hii ndio kifo. Na unajua malaika, hivi vitabu ambavyo tunatoa moyo tununue na tusome, wengine wanaweza wasijue ni nini, lakini ameeleza when Jesus was on the cross, angels, holy angels realized the character of Satan. Hawakuwa wamemfahamu fully, hawakuwa wamemjua vizuri. Hivi kabisa huyu aliyekuwa Lucifer, huyu kerubi afunikae, anaweza kufanya hivi? So Jesus exposed the character, the works of the enemy. Kwa kuiweka wazi, even holy angels and the other universe. Biblia inaeleza ya kwamba, Spirit of Prophecy inaeleza they were very clear what is Lucifer and what he did. Death exposed the works of the devil. Kwa anasema alifanya katarigeo. Ndio maana kwenye 1 John 3:8 anasema atendaye dhambi au ni wa Ibilisi, kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Neno linalotumika ni ruo, destroy, put to an end. Kazi Yesu alidhihirishwa ili azivunje, to destroy. Kule alitumia neno katarigeo, hapa anatumia neno ruo, ambao ni strong verb to destroy things. Yaani hiyo likitumika hakuna kinachobaki chenye uhai. Kwa hiyo aliua kazi kabisa ya Ibilisi. Ndio maana alisema nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu, because they will see the enemy will be exposed. Wataona karakta yake ni muuaji, ni muongo. Mungu ni mkweli, na Mungu ni wa kweli na ni mwenye rehema. Ndicho alikuwa anafanya kupitia mnyama. Walichokuwa wanapitia pale ilikuwa ni kueleza mwana kondoo atakachofanya, airo achukuae dhambi. Kwa hiyo wakati anachukua, wakati huo anaziondoa kwa mwanadamu. Tuliona habari ya justification, habari ya forgiveness, habari ya reconciliation. Wakati anaondoa, wakati huo huo anamshughulikia adui, kwa sababu mipango yake yote, tabia yake yote iliwekwa wazi. Watu wakaona, malimwengu yote yakaona, yakajua Ibilisi ni muuaji, Ibilisi ni muongo, Mungu ni mkweli, Mungu ni pendo na ni mwema. Hii ndiyo maana yake ya kwamba ukisema nimeokolewa, unasema hivi, udanganyifu wote Wa shetani kuhusu mimi nisiwe mwaminifu kwa Mungu, eti nikiwa mwaminifu nitakufa, eti nikiwa mwaminifu nitakosa chakula, eti nikiwa mwaminifu nitafukuzwa kazi, eti nikiwa mwaminifu nitakosa hiki na kile. Kwa huo udanganyifu wote, corruption, bribery, whatever, yote iwe ni wizi, iwe ni zinaa, hiyo yote Christ exposed the works of the enemy. Kama sisi kweli tunasema tumeokolewa, maana yake udanganyifu wote wa shetani umekuwa wazi kwetu na hatutakubali kudanganywa. Kwa hiyo anasema ana renew the understanding. Kwa hiyo ile ukungu uliokuwepo, ule uchafu kwenye akili yangu kuhusu Mungu, ameufanya uondolewe. Calvary ndio inayofanya hicho, kabla hajaanza mchakato wa cleansing of the mind. Ana change the understanding, ana expose the character of the enemy, that we may stop following the enemy and we turn towards God. So hiyo ilikuwa ndio anayoifanya. Sasa anapofanya hivyo, anasema leta kondoo, maana atakufa. Ndio unasoma ile Exodus 29, unaenda katika ile verses 30, 38 to 39 hapo na 41, kulikuwa huyo kondoo anayeteketezwa asubuhi, anateketezwa jioni, mara mbili, asubuhi na jioni. Na ndio unaona kwenye Mark 15 unaangalia 25, Jesus was put on the cross in the morning, na anahitaja Mark ilikuwa saa 3 asubuhi. Ukisoma kwenye Luke 23 44 to 48, Jesus died, Yesu alikufa saa 9, muda wa utoaji wa kafara ya jioni. Kwa hiyo wakati hayo yote yanafanyika, kuhani anafanya, bado akamweleza kwenye Exodus 30 verse 7 and 8, kuhani afukize uvumba anapowasha katika madhabahu ile kila siku asubuhi, ile saa kafara inatolewa, kuhani yupo aliyepewa jukumu hilo kwa zamu, atoe uvumba ndani ya chumba cha kwanza asubuhi saa 3 na mchana saa 9. Kesho nitawaeleza relationship ya ile two altars ambayo ni madhabahu ya kuteketeza uvumba na ya kufukiza uvumba na ya kuteketeza kafara, vinavyo relate kwenye chumba cha kwanza na chumba cha pili. Ndio maana ilikuwa inafanyika daily, kwa sababu Kristo unamuona yeye mwenyewe saa 3 na saa 9. So mnyama alichinjwa, ile kafara inayowakilisha the nation. Anachukua damu, anaenda kufanya huduma ya upatanisho. Kwa nini damu? Ameieleza kwenye Walawi 17 aya 10 hadi 12, alisema damu ni uhai, nimeitoa kwa ajili ya upatanisho. Kwa hiyo wakati mtu anakuja na dhambi zake, anaweka mkono juu ya kichwa cha mnyama, anaegemea pale, halafu achinjwe ile mnyama, sehemu ya damu ichukuliwe, maana yake uhai. Yaani Calvary inafundisha pia hivi ya kwamba hapo unamuona mdhambi anakutana na anayebeba dhambi, a sinner and substitute sanctuary. Akija anafundishwa mdhambi kutana na mbeba dhambi. Tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Mbili, huyu aliyekufa anakutana anayerudisha uhai. Angalia vizuri inachofanyika. Huyu alikuwa mfu, alipokuja kwa huduma ile anaondoka Akiwa mzima. Na anapokuja amepata wapi? Amepata wapi uzima? Ameupata kutoka kwa Yesu mwenyewe. Ina maana sanctuary ilikuwa inakutanisha marehemu asiye na uhai na anayetia uhai. Kwa hivyo anakuja anayehitaji uhai apokee kutoka kwa anayetoa uhai. Life receiver meets life giver. Ndio maana Yesu alizungumza kwenye ile Yohana 10 ile aya ya 10 anasema na utoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Akarudia ile aya ya 28, na utoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Akamwambia Martha katika Yohana 11:25 hadi 28, mimi ndimi ufufuo na uzima, mtu ajapokufa atakuwa anaishi. Kwa hiyo the life giver and the life receiver meet in the sanctuary. Pale ndipo nasema kuna kubadilishana, we exchange. Yesu anachukua hiki, mimi napokea hiki. Kwa hiyo ndicho kinakuja kwa maisha yangu na maisha yako. Ana exchange nini? Ananipa uhai. Ule uhai unapatikanaje? Kule kubadilishwa uelewa. Mungu ni mkweli, Mungu ni mwema, Ibilisi ni muongo na ni muuaji. Amenipatia uhai na amechukua maisha yangu. Pale ndipo unaweza ukasema ni hai katika Kristo, na uhai nilio nao ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Ni mpaka tunapofikia hatua hatuna mashaka juu ya ukweli wa Mungu na Mungu ni mwema. Hiyo inafanywa Kalvari. Kwa hiyo jioni hii ya leo ndio uumbaji uko hapo kwenye mind. Utafakari, nifikirie, nione upya, niseme Ibilisi ni muongo, Ibilisi ni muuaji, Mungu ni mkweli na Mungu ni mwema. Sasa mtu akishafikia hivyo ndio Kalvari imefanya. Lakini kama tuna mashaka naye, kama hatumwamini vile, kama hatuamini ni ukweli wa neno lake, ni kwamba hajasafisha nia zetu. Soma hii aya ya mwisho, Waebrania 9 na aya ya 14. Waebrania 9 na aya ya 14 ndivyo anavyosema hivi. Soma msomaji.
Aya yake ni ya 14, kitabu ni Waebrania 9.
Inasema
imeandikwa, basi si zaidi damu yake Kristo,
damu yake Kristo
ambaye kwamba kwa Roho wa milele,
kwa Roho wa milele
alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa,
sadaka isiyo na hila, haina upungufu, itasafisha
itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu,
dhamiri zetu kutoka katika wafu. Damu yake inasafisha. Unapoimba damu ya Yesu imenisafisha, kusafisha maana yake imenitakasa, maana yake siko tena kwenye udanganyifu wa shetani eti Mungu ni muongo. Siko tena kwenye hicho. Labda kama sijajua amesema nini katika jambo hili, lakini kama amesema hivi, maana yake damu imenisafisha. Kifo cha Yesu kimeniweka ukweli, ukweli wa Mungu alivyo na ukweli alivyo shetani. Ni muongo, ni muuaji. Mungu ni mkweli na Mungu ni mwema. Ndio nasikia wamekombolewa kwa damu ya nani? Death. Sio kwamba damu imetupaka hapa, maana yake ni kwamba our understanding, uelewa wetu umerejea kama mwanzo. Na hiyo ndio anasema nimeharibu kazi ya Ibilisi, katarigeo, nimeziharibu kazi zake. Kwa mapa zake wapi? Kwenye akili yangu ameziharibu. Ndio maana hauwezi pata neema inayotu encourage kutenda dhambi, kwa sababu dhambi imeharibiwa na kazi za shetani zimeharibiwa. Tuishi sasa kama watu ambao Ibilisi amewekwa wazi na uovu wake. Tuishi basi kwamba Mungu ni mwema kwa Yoyote nitakayopitia, nimeshajua Mungu ni mwema. Kama Paulo alivyosema, nimetambua hakuna kitakachonitenga na upendo wa Mungu. Na akataja vita, akataja njaa, akataja udhia, akataja upanga, akataja hiki, akafanya hiki. Yaani hata ikatokea vita, tunakimbia kule, risasi zinatokea, ikatokea upanga huku na kule, ikatokea njaa, ibara njaa hii dunia tukaingia, ikatokea magonjwa tukaugua dunia hii nzima. Anasema bado nimeshajua. Yaani Paulo alishajua hivi Mungu ni mwema, na ni mwema kwa sababu gani? Calvary imemexpose enemy na ikaweka clear tabia ya Mungu. Ndio maana anasema nitawavuta wote kwangu. Kwamba natuvuta, kuna miujiza fulani unafanyika pale. No, renewing of our mind. Now we know very clear. We know our God very clear. And we know the evil one kwa tabia yake yote. Kwa hiyo sisi tumechagua kumsikiliza Mungu maana tumeshamjua. Ndio maana Yesu akasema huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ndio uzima wa milele. Mungu atujalie tuishi watu waliobadilishwa kufikiri na kuelewa, watu wanaomjua Mungu ambao hawatishiwi na chochote, wanajua wakifa atatufufua, ikitokea hivi atafanya hivi, na anakuja mara ya pili, kila kitu kitabadilika. Na ndio tunayemngojea. Kwa hiyo imani ya Kikristo ni imani iliyo hai, dini ya kweli. Tukiishi katika ukweli, amesafisha dhamiri zetu. Hatuna uchafu kuhusu Mungu, hatuwezi kudoubt concerning God and his word. We cannot doubt. We cannot question when God says. Even when we don't know the answer, even when we don't know the details, if God has said, we take it friendly, willingful, and we say praise God. Sio mwamini mpaka ujue majibu yote yanayoendelea maishani. No, that's why there is faith. We don't understand, but we believe. Ayubu alichoishi nacho. Ayubu hajui kinachoendelea, lakini anasema mimi hata nikiambiwa anayeniua ni Mungu, bado nitamtegemea. Ndicho anachosema Ayubu. Na huu ndio ujasiri tulio nao. Kalvari imeangaza tabia ya Mungu kwetu, na Kalvari imetusaidia kujua uovu wa shetani, na hivyo tumeokolewa kwa damu ya mwanakondoo. Amerenew upya tabia, uelewa wetu kwenye akili yetu, na sasa tuko huru. Tuimbe ubeti mmoja, nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Hebu shika mic hizo wakati tunasimama tunaimba wimbo huo. Njoo hapa choristers, tusimame wote kwa pamoja. Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Kwa maana ya kwamba sina maswali juu ya Mungu, sina mashaka juu ya Mungu, hata nikipata shida yoyote sina shida na Mungu kwamba ni pendo. Hiyo sio kesi yetu tena. Wewe unayetufuata kupitia mitandao ya kijamii katika hizi channels za YouTube, popote ulipo, hii ndio maana ya kwamba nimekombolewa, redeemed. Redeemed, Jesus has healed my what? A strange relationship. Now I'm free. I know my God. I love him and I'm willing to obey him. Even when somebody comes to challenge my faith, I'm willing to lay down my life because I know God will take me back to life again. Nimekombolewa na Yesu. One stanza. Nimekombolewa Yesu na
Na sasa nimefurahi,
sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi wa watoto wake, okombolewa na kombolewa,
na damu,
Asante mno kwa damu ya mwana kondoo. Umemuharibu, umemharibu Ibilisi, umeharibu kazi zake kwetu sisi. Kwa damu ya mwana kondoo umetuweka sawa tabia yako jinsi ilivyo kwetu. Wewe ni Mungu unayependa, mkweli, mtakatifu, Mungu uliye mwema. Umerudisha upya ufahamu wetu na mtazamo wetu. Sasa tumefurahi, sisi ni watoto wako. Ili mradi umetufunulia mapenzi yako, tutayafanya kwa furaha, kama alivyosema Daudi, kuyafanya mapenzi yako ndiyo furaha yangu, e Bwana. Tusaidie kuishi siku zote katika ukweli huu, na jina lako litukuzwe katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Mungu.